Kuna mashindano mengine yeyote ambayo ulishawahi kushiriki?
Ya, yapo. Out na hayo ya national pia team, pia nilishawahi kushiriki mashindano ya Just Kabaddi League ambayo hii ni ligi maarufu yaani ya pili kwa ubora ambayo inafanyika nchini India. Nilisafiri kama mchezaji mmojawapo nikiwakilisha huku, lakini kufika kule nilichezea timu ya Mumbai Master. Na pale tulifanikiwa kuwa mshindi wa tatu katika yale mashindano. Kwa hiyo ndo moja ya mashindano makubwa ambayo nilishiriki ukitoa haya ya taifa.
Hapo kuna story kidogo eh? Sababu kama ulisafiri kama mchezaji wa timu nyingine, si ndio?
Ndio.
Ukafika kule mambo yakabadilika, ukawa mchezaji tena wa timu nyingine.
Yeah.
Nini ambacho kilitokea na mazingira yalikuwaje?
Ilikuwaje?
Au ndio ukijua za hivi watu wanajua za hivi? Kwa sababu umeenda kwa usajili wa timu nyingine, umefika kule umechezea timu nyingine, ilikuwaje?
Yani ile Just Kabaddi League kitu inachofanya kwanza ni watoe hapo ni kwamba ni kuwapa fursa our upcoming player na wao kufanyaje kuonekana. Kwa hiyo wanachokifanya wanaweza wakawalika kama Tanzania. Tanzania kama mna timu bwana leteni. Lakini ile kuna ile kushindwa kusafirisha timu nzima.
Okay.
Mnaweza mkawa bwana sisi hatuna uwezo wa kusafirisha timu lakini tuna wachezaji let's say wawili. Kwa hiyo mkienda wale wachezaji wawili wa Tanzania mnapangiwa timu. Let's say wewe utakuwa Haryana bwana, wewe utakuwa Mumbai Master. Kwa hiyo mnajulikana kwenye timu fulani kuna Watanzania. Lakini yani wanachokifanya pia na nyie wanawatangaza kwamba kwenye timu fulani bwana kuna na Watanzania, unaona eh? Na pale mnapata nafasi pia na nyie ya kuonyesha. Si unajua tena. Na pale competition ipo, just imagine unakutana ni Wahindi wenye mchezo wao, alafu wewe upo mwenyewe. Kwa hiyo siku ukipata nafasi inatakiwa uonyeshe kweli kwamba hii kabadi sio yenu tu, hata sisi wenyewe tunaiweza vizuri.
Tunaiweza.